Kaenda mpaka kwa nyumba. Kuingia hivi once, sikuamini 'cause nilikuta huyo boy ameshika wife, unajua ni coach. Sasa ameshika wife, sasa wife amemkalia hapa hivi na yeye amelalia coach hii side ingine hivi, amelalia hapa juu. Sasa wife amemkalia hapa hivi. Ay, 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 ay. The thing ilikuja in mind tu, ilikuja niue wao watu wote, ni wakatakate waishe. Whatever I did, nilirudisha tu mlango. Hapo nyuma kulikuwa na ile kapanga, si unaona kwa town hii yenye inapasua ili tu vitu ya kuwakisha jiko. Nikachukua, haikuwa ati ni sharp, ilikuwa blade. Naye huyu jamaa mwenye alikuwa amenipigia simu wa pikipiki akaingia. Jamaa amestuka, akaniambia, "Unangoja nini? Huyu mtu anastahili kuwa amekufa." Ah, nikachukua panga nikamgonga na side ya hapa hivi. Huyu jamaa mwenye tulikuwa naye akaniambia, "Kwanza huyu bibi yako huyu ndiye mbaya, kwanza huwa yeye, alafu tuende kwa jamaa." Akagonga bibi, akaanguka, akaangukia meza, akagongwa hapa hivi, akazirai. Nikachukua ile panga nikaanza kukatakata huyu jamaa. Huyu jamaa na yeye mwenye wa pikipiki akanisaidia. Jamaa hakukufa. Sasa wakati yani intention ya watu wa ploti ilikuja juu, yani hiyo kelele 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 ikavurutia watu wa hapo nini kwa ploti. Tukatoka tukachukua pikipiki, nikachukua jacket, nikatoka nikaenda.
Sasa hapa nani alikufa?
Ni huyu kijana.
Au msichana hakufa?
Ah, msichana hakukufa.
Msichana bado huko?
Eh, msichana bado wako.
Ona oragĩte agĩtarwo nĩ mũndũ wa bamĩrĩ yake ethare kũraihu na mũciĩ, ĩndĩ no egũcoka aikio ngono ta gĩtono na athitangĩrwo ũragani.
Nikarudisha pikipiki yenyewe, then nikarudi, nikatoka nikaenda Kathiani, then nikapigia sistangu simu, ako hapa Naivasha, nikamwambia, "Sis, mi nimefanya kwanza nilimwambia nimeua, but 'cause the style niliacha huyo mtu amelala, I thought he was dead. Nikampigia simu nikamwambia, "Sis, mi nimeua mtu, sasa nitafanya aje?" Akaniambia, "Potea na upotee na upotee kabisa." Nikatoka sasa kwa nyumba huko Kathiani, nikakuja mpaka Gilgil, nikalala Gilgil siku 2, nikatoka Gilgil nikaenda direct mpaka Molo, nikakaa Molo for 3 days kwa room. Nikasikia kuna ile kitu inaambia mtu ngoja niende nikaangalie nini inaendelea. 'Cause nilikuwa napigia kila mtu beste wa hapo karibu, nampigia simu ananiambia, "Haki ya Mungu, ai, kwani wewe unakuwa muuaji?" Hata hanirudishii swali. Nikatoka kutoka Molo nikaenda mpaka huko Kathiani. Sasa nikaangalia, sasa nilifika saa ya jioni jioni, nikaenda kwa besti yangu akaniambia, "Ah, mazee, mimi sikutaki, sikutaki ile kitendo ulifanya. Ah. Mazee, mtaa mzima inakujua wewe ni muuaji. Hapana, usiingie kwangu." Sasa nikajua jamaa atasema niko huku, nikaenda kwa club ilikuwa kwa ngorofa juu, si unajua kuna ile tu nyumba tu VIP. Nikaingia hapo nikaanza kukunywa soda. Sasa nimengoja at least ifike kitu saa 2, saa 3 ndio at least kuwe na giza watu wasinijue. Sasa after mi nimetoa bao na niko ndani ya nyumba, ni ndio nasikia mlango inagonga gongwa. Kufungua nikakuta watu wawili hawakuwa wamevaa nguo ya askari, wako in civilian. Wakaniuliza, "Wewe ni wewe tunasikia unaitwa Edwin Kumwe? Oh, si unajua chenye